Toka alipofungwa na Tabora, nikikutana naye au nikikaa naye au tukiongea kwenye simu, nikimwambia nini shida, haniambii. Ananiambia hamna bwana, mambo ya mpito tutakaa sawa. Mambo ya mpito tutakaa sawa. Kwa ndio maana mimi naamini kuna kitu kinaendelea kwenye Yanga. Kwa sababu mimi Sure Boy ananiambia vitu vingi, lakini hili hataki ananiambia, anasema hamna blaza, kawaida tutacheza tu. Tutakaa sawa, haya mambo ya mpito. Haya mambo ya mpito. Najua anaogopa kuniambia kutokana na situation kama hii, anajua ndugu yangu yeye mtu wa mara kaingia huku katokea huku, anaweza akamwambia hata mchezaji wake wa timu pinzani. Maana mimi na wachezaji wengi, na wachezaji championship, ligi kuu, mpaka watoto nao wengi. Kwa hiyo sasa anahofia. Na nilimuomba Sure Boy, ikifika umemaliza mkataba Yanga itabidi uachane na meneja wako Elimzozo, tutamalizia tufanye kazi na mimi. Akanambia hilo limepita, kwa sababu sio kwamba hela yake sijai kula, hela zake nakula, lakini natakiwa nile sasa kwa kufanya kazi, sio kwa ajili ya ushikaji. Sio, unaelewa? Ndio maana nikamwambia bwana wewe baada ya kumalizana na Yanga, kwa sababu ameongeza mkataba Yanga mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo nadhani msimu ujao kama mwezi kama huu anakuwa mchezaji huru. Kwa hiyo kama atakuwa hajaongeza tena Yanga, ina maana tutabaki tutafanya kazi nje na timu hizi nyingine. Sawa. Kwa hiyo mimi kwa upande wa Yanga ni nasikitika sana.